Tulioana. Sasa huyu ni sister yake na pia sister yake ni mjamzito pia.
Mjamzito aje?
Ni mjamzito na mimi ndio baba wa mtoto.
Wa huyu tena. Ah, watoto wetu tu. Abana bakhwibula bulano mwamera murie. Ni nini hii sasa tena? Ni nini hii, maneno gani hii unanifanyia sahi?
Sasa madhe si madhe tulia.
Tawe, rulayo. Lakakumbira luingwa lumbira ilo makhuwa shina kano. Wewe unajua hali yangu, mimi sina namna. Eh? Wewe ulienda kutafuta kazi ama ulienda kutafuta wasichana wa watu wapachike mimba?
Mimi
Na naongea tu maneno mbaya mbaya na unanileta. Ndirabukhano.
sijui, hapana, hapana.
Ndirabukhano. Mwami yetsomi awe bolie.
Madhe sio mimi.
Oh. Muno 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 mwananje. Ah, kumbe naongea vibaya tu hivi na umenifanyia msichana wangu.
Ni nini kwani?
Sasa si tutabaki na wewe hapa?
Sibaki.
Ah, tubaki tu mama,
Hizo ni nini? Hizo ni nini?
Hizo
tubaki tu. Onako hii yote, onako hii yote, tubaki tu.
chakula
Machakula zimetoka wapi?
Eh.
na kidogo yenye nilipewa.
Na huyu ni nani? Asante sana.
Karibu.
Mbarikiwe sana. Ekarurira kanda kati kakalushe. Oh, omwami Yesu yetsomiwe. Oh, asante sana. Haya.
Naona sasa ametoa, anajiita Rosbel. Okay, yes guys, karibuni tena manze. Tuko hapa kwa mara ingine. Ni leo leo bado tumekuwa hapa, mmesikiza vile madhe amesema. But nimesahau kitu fulani hapa kumuuliza. Okay, na ningependa nimuulize kidogo hapa tujue uliendaje juu tumekawia sana kuleta hii follow up ya kina Kevo, juu ya reason fulani hatuko tunaweza pata madhe kwa simu. So madhe, nimekuwa nikikutafuta kwa simu for so long, tumekuwa tukiongea ndio, lakini umekuwa ukisema haukuwa karibu. Sasa sijui maybe ulikuwa mbali ama ulikuwa na biashara ingine mahali.
Wakati ile mlitoka hapa nilibaki nimehuzunika sana. Nikashindwa sasa kutakuwa aje. Kaona mtu ule naweza mkimbilia ni Mungu tu. Mama mwingine hapa jirani yangu akaniambia kuna mtu anaitwa Manyuru. Anaombeanga watu. Nikakimbia huko. Ndio nilikuwa nakaa tu huko, nalala, nakesha. Mwenye ananisaidia maji nakunywa. Mwenye ananinunulia hata kikombe ya chai nakunywa. Ndio maana sikukua. Ndio nikaona sasa hii baridi imekuwa kali, siwezi endelea kukaa huko.
Oh. Okay.
Ndio nimerudi.
Oh. Maana jana ulinipigia simu kwamba umerudi, ndio nikaamua tu nikuje nichukue kina Kevo pia niweze kuja nao huku. So mazee vile umesikia Kevo anasema hapa, mimi naweza hata mimi nilimuadvise kidogo. Kuna video fulani tulifanya mimi na yeye, nikamuadvise kidogo, anafaa kutafuta kazi. Yeye ni kijana mkubwa, anafaa kutafuta kazi. Unaona? So vile amekwambia hapa kwamba ameleta Neema, mimi ningependa tu nikwambie umpe tu nafasi kidogo tu, at least Neema hata kama atakaa hata 1 week ama 2 weeks kidogo, yeye akimbia atafute kazi, kisha akishapata kazi akujie Neema.
Hapo hata sioni bado. Sioni, sina namna.
Na.
Sikatai, ni kijana wangu, hata msichana ni wangu tu. Lakini sina namna, sina namna kabisa. Sina namna.
Madhe, umesurvive hii time yote. Vile tu una survive hivyo kidogo kidogo. Anakaa tu hapa ni wiki 2.
Aya hapana.
Ikienda sana ikuwe wiki mbili.
Ikienda sana ni hiyo 2.
Aya hapana. Sina namna kabisa, sina.
Unaona?
Nitakuwa naongeza kutesa mtoto wenyewe bure.
So unajua
Sina.
Anaelewa situation, ana understand, anavumilia. Tulishaongea nikamwambia enyewe hata huko kwetu si ati ni kupoa vile. Pia huko utapata hizo challenges, but amesema amekubali for 2 weeks, unaona? So umekubali.
Mi sijakubali, mi sibaki.
Neema itabidi umekubali ndio aende atafute kazi at least.
After akishapata kazi maybe Mungu
Nibaki alafu tena aende akiendanga, mi sitaki.
haizi enda, haizi toroka. Yeye mwenyewe anajua chenye anafanya. Si wewe uko amekuleta kwa mamake.
Yes, amenileta lakini si pia alitoroka mamake.
Okay, maybe hiyo ilikuwa hiyo siku. Saizi unajua saizi anajua kwamba akona wewe na akona Rehema na already nyinyi mko na mna expect. Unaona? So anajua chenye anafanya. Akienda hapo nje atafute kazi, atakuchukua tu bado mtarudi muishi pamoja.
Ai, mi sibaki.
Wewe unajua vile. So
Tutasurvive hizo siku zote yenye tumesurvive.
Na je, madhe akikubali ubaki?
hiyo kusurvive hiyo hatuwezi ishi hivyo forever, unaona? Hiyo itakuwa ni life mbaya yenye tunajiekea. Nimekuambia tu ni si ni one week ama ni 2 weeks hivi.
Hata kama je hiyo one week
Alafu
Aya,
niache home.
Wewe una hakika hiyo wiki moja utakuwa umepata kazi?
kitu ingine ni pia huyu ni mother in law, lazima mzoeane, unaona?
Sijakataa lakini mi nimesema sibaki.
Sasa utajua aje?
Nitakuja namtembelea narudi.
Kwa nini hutaki kubaki? Kwa nini hutaki kubaki?
Oh, mi nakuogopa utaenda ukiendanga. Mi sitaki hivyo.
Mimi niende nikiendaga nikienda wapi?
Mi sijui venye ulitoroka mamako, mi sijui venye ulienda.
so
Saa mi sitoroki.
madhe sasa maybe tuseme hatuwezi jua
Mm.
Mi sitoroki.
atapata kazi within that one week ama hiyo within those hiyo 2 weeks.
Mm.
Ni Mungu tu ndo tunajua maybe atamsaidia. So sisi tunataka tu baraka zako at least.
Mm.
Hata akimwacha Neema hapa aende abahatike apate kazi. Kama utakubali kubaki na Neema. Si itapatikana hata kama ni kidogo, maybe atakuwa analeta hata kama ni sukari.
Mm. Sasa hiyo hatujui kama atakuwa analeta.
Hiyo ndio shida.
Mm.
Madhe nitakuwa naleta, unajua
Neema waende tu na yeye.
ni
Kwa ajili sasa mi hiyo namna imekuwa ngumu. Ni mtoto wangu ndio, lakini sina haki, sina.
madhe ningesema sahii nimerudi sahii, tuseme ningekuwa niko peke yangu alafu niseme nimerudi, nimeshindwa huko nje, si ungenichukua?
Eh. Mm.
Si ungenichukua?
Ungechukua tu lakini mtoto wangu.
Lakini sasa nimeleta Neema, na Neema bado ni mtoto wako.
Mm. Sasa hiyo kuleta Neema ndio hatujui, utarudi, utaenda.
Ni,
Neema mwenyewe pia hataki.
unajua ni sahii Rehema sahii ako kwao anatibiwa. So nimesema huyu akibaki nitumie opportunity kubadilisha vitu kiasi. Na hii tu ndio opportunity, hii ndio opportunity niko nayo.
Basi ndio huyo amekataa.
Ati hiyo opportunity acha nipate tukiwa kwa nyumba. Mi sibaki.
Cheki, unajua naelewa hii si movie mazee. Hii ni real life.
Mi sijasema ni movie.
Unajua wewe unafikiria hii ni movie zile tunaonanga.
Hizo siku zote tumesurvive ndio tutasurvive.
Hii si movie inaishi.
Mi by the hadi nishazoea kulala njaa.
Sikia, hii si movie ati oh tutahangaika alafu tuomoke tukiwa pamoja. Hii ni real life. Na hii real life lazima ukuwe na strategy.
Hakuna. Unaweza omoka huko alafu utusahau.
Sasa nitakusahau aje na vile mi nakupenda, mi napenda Neema, napenda Rehema.
Uende ukiendanga. Ah, ushapata pesa unaweza nisahau. Sasa unaongea hivi juu hauna kitu. Na ukishapata penye uliacha mama.
Saa zingine
Hata hapo ukibaki na madhe, madhe atakuweka tu, mta survive tu na madhe vizuri.
nita survive mazee. Vitu zitakuwa tu fiti.
Okay, madhe.
Mm.
Mimi niko na nimekuja na naomba upokee kidogo.
Mm.
Kitu hapa.
Ni nini hiyo?
Hey, unaweza angalia.
Hey.
Eh?
Mimi naweza kuwa mmenikuja kunimaliza hii maneno yenyu na Kevo sioni kama ni mzuri.
Asi hadi tumekumaliza.
Mm?
Unaweza angalia tu, si kitu mbaya, unaweza angalia tu.
Ni nini hiyo?
Unaweza angalia tu ndani yake uone ni nini. Then hatuwezi kukumaliza. Sisi huyu ni kijana wako, hatuwezi kukumaliza.
Hey, dunia saa hii haina ukijana na mama.
Eh?
Watoto wa saa hii mambo yao ni ngumu.
Eh. Eh. Eh.
Eh. Ni nini?
Mi sijui.
Ah, mwana wanje. Eh, na naongea tu maneno mbaya mbaya na unanileta. Ndiramukhano.
Madhe mi sijui, hapana, hapana.
Ndiramukhano. Mwami Yesu mimi wevolia.
Madhe sio mimi.
Oh. Muno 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 mwananje. Ah, Kumbe naongea vibaya tu hivi na umenifanyia msichana wangu.
Ni nini kwanza hizo?
Sasa si tutabaki na wewe hapa?
Sibaki.
Hizo ni nini?
Tubaki tu mama,
Hizo ni nini?
Hizo.
tubaki tu. Onako hii yote, onako hii yote.
Hizo ni chakula.
Tubaki tu.
Machakula zimetoka wapi?
Tena si wewe umeniletea hii.
Zimetoka wapi?
Ona hii.
Eh.
Msichana wangu.
Haya, mimi sijui zimetoka
Ona venye kijana wangu amefanya kazi mzuri hapa saa hii.
wapi.
Kweli maombi yangu ilijibiwa huko kwa Manyuru.
Madhe ni hawa ndio wamefanya hivi.
Mungu apewe sifa.
Madhe, si ya kijana wako amenunua.
Labda ni hao.
Si kijana wako amenunua.
Sio mimi.
Si yeye.
Ah, si yeye. Si yeye.
Sio mimi.
Hata yeye sana yeye ameshtuka unakuja unasema ni yeye amekununulia, si yeye.
Nani huyu ananijua?
Sasa madhe, si nimekuambia hapa nimekuwa nikikutafuta kwa simu na umekuwa ukisema huko kwa nyumba. Sasa huo ndio ulikuwa muda yenye nilikuwa nataka nikuletee hizi vitu. Lakini since ulinipigia jana ukasema ndio umerudi, nikasema basi sasa leo ndo nitakuja. So kuna mfadhili fulani huwaga na watch hizi show zangu na amesaidia sana wengi pia kwa wenye wako na mashida. Alipocheki ile video yenye tulifanya na ule Kevo alikuja hapa, ukasema cherehani yako iliharibika, hauna namna na mguu saizi haifanyi vizuri, umewekewa sijui ni chuma ama ilikuwa nini na huwezi fanya kazi. So yeye pia alipoangalia hiyo video akaona shida yenye unapitia plus Kevo anakuletea mzigo, akasema tu atakusaidia na chakula. So mimi pia akaniambia nikakununulia hizo vitu nikuletee. So nikaamua tu heri wacha tufanye tu kwa kamera watu pia waone ya vile umesaidika.
Nimeshukuru sana.
Unaona?
Nimeshukuru sana.
Na bado kuna kidogo yenye nilipewa.
Mungu Na huyu ni nani? Asante sana. Mbarikiwe sana. Ekarura kandakati kakalushe. Oh, omwami Yesu yetsomiwe. Oh, asante sana. Haya.
Naona sasa ametoa, anajiita Rosbel. Ya, anaitwa Rosbel Waihenya.
Ni Mkenya tu hapa.
Ya, ni Mkenya but yeye yuko hapa Kenya. Anafanya kazi nje.
Okay.
So anafanya kazi huko Uingereza, huko UK. So amesema nikupe.
Oh.
So jisaidie huo muda yenye uko uende ujitibu pia nayo.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Sasa saizi vile tumekuja hapa
Ai, hata imekuja wakati mzuri. NHIF nilikuwa nimepigwa penalty.
NHIF. Sasa ndio hiyo utaenda ulipe hiyo NHIF pia kama nimesikia ukisema sijui landlord alikuwa hapa jana.
Nikafunga mlango.
Ukafunga mlango. Unaweza mpea hata kidogo tu.
Asante sana.
Ya, si zote, si unajua lazima pia ukule pia.
Asante sana. Oh, asante sana. Kijana wangu, baraka zikurudie. Baraka zangu zimekurudia.
So
Uende upate kazi. Msichana si tunakaa naye hapa.
sasa ya sasa msichana anaweza at least abaki hata kama ni hiyo wiki mbili, kijana aende atafute kazi. Na naona mnaweza kula hizi wiki mbili na
Asante. Asante sana.
Eh.
Kevo.
Mi bado sibaki.
Mungu ametenda.
Bado baki.
Hapana.
Si ati bado baki.
Mungu akitenda, wacha maneno ya Mungu ifanye kazi. Msichana wangu, we ni msichana wangu. Mi ni mama yako. We ni msichana wangu, wacha maneno mingi. Ile nilikuwa nafanya tu kwa hasira. Huyu ni kijana wangu, nimemlea, ni kijana mzuri sana. Mzuri sana. Ni hasira tu. Hapa tutakaa tu, tutaishi vizuri. Nyumba saa hii tutalipa, saa hii tutatafuta landlord tulipe nyumba. Na tukae vizuri. Na Kevo nawe ukienda huko, ukiona kama ni ngumu sana kuja. Chakula ndio hii hapa imekuja mingi. Na msichana wangu ndio huyu sasa atanisaidia hata venye nilikuwa ninajihurumia sasa hata hiyo kupika siwezi. Msichana wangu atatusaidia tutakula. Kevo unasikia? Usipotee mtoto wangu, mi bado nakupenda, we ni mtoto wangu haki. Siwezi kukutupa. Siwezi kukutupa. Msichana wacha tu sasa yeye akae, wewe ndio utafute kibarua huko nje, ukipata kibarua utakuja utatuambia, utakuwa unatutembelea.
Alafu akienda mimi niendelee huko.
Hawezi, hawezi, hawezi. Nilimuombea. Si unaona maombi ilifika. Hawezi. Ama Kevo unasema aje?
Wacha asikie kutoka kwa mdomo yako basi.
Mimi sina kitu ya kusema kusema ukweli.
Bado uko unakuja unatuona weekend. Usiende ukiendanga.
So wewe uko sawa, unaweza baki.
Na mimi niko sawa kama atakuwa anakuja anatutembelea.
So Kevo umesikia?
Kwa hivyo utakuwa unakuja.
Mzee juu
Naona Mungu anatenda.
mbona hata mkuniambia mko na hizi vitu.
Hatuwezi, unajua tungeweza kukwambia, tulikuwa nataka tu ikuwe kama surprise eh?
Naona venye Mungu anatenda.
Eh, nataka tu ikuwe kama surprise kwa mamako. Ya, sasa
Sasa hata nilikuwa nasikia baridi imeisha.
baridi imeisha.
Imeisha baridi, baridi imeisha sasa. Baridi imeisha kabisa.
So at least hizi za kupeleka peleka kama ni wiki 2 ama ni wiki 3. Yeah. Ndio.
Nashukuru sana.
So tunashukuru pia sisi.
Shukuru.
Yeah, tunashukuru pia kwa Rosebell mwenye amejitolea kwa kununua hizi vitu na kukupea hiyo pesa kidogo yenye uko nayo ya kujishikilia.
Amen.
Tunamshukuru.
Amen.
So sisi kitu tunataka ni baraka zako tu kwa kijana wako akienda kupata apate kazi.
Baraka nishamuombea baraka. Nishamuombea baraka, nimemwekelea mkono wangu ako sawa sasa. Nimemsamehe. Ile nilikuwa naongea na hasira.
So Kevo uko na la kusema kwa madhe?
Mimi nitaka tu kusema mimi sikuona ikikam. Hii sikuona ikikam. But nataka kusema tu, asanti kwa huyu mwenye kwa umesema ni Rosebell.
Rosebell.
Walai tukianza walai sikuwahi jua inaweza fika hapo. Tukianza hiyo the first day tukaanza kufuatilia, sikuwa naona kama tunaweza fika hapo. But at least nimeona kuna watu wenye wako na roho safi. Yeah, hivyo tu. So nasema tu asante kwa huyo mwenye amedo hivyo. Mungu amuongezee.
So saa Neema anaweza baki sasa na madhe.
Neema itabidi abaki ndio at least nikuwe na hiyo space ya kusaka kazi ingine. Juu unajua ile juu ni tuseme tukiwa na yeye unajua siwezi enda kutafuta kazi, itabidi niende kazi. Na kazi yenye haileti matunda, haibadilishi life. Heri hivyo akibaki. And then mathe mi na promise mi sitapotea. Sitapotea.
Nimekusikia kijana wangu.
Na simu yako isikae off.
Na simu yangu itakaa off.
Nimekusikia kabisa. Nakuombea baraka. Ukiondoka hapo zikufuate kuanzia hapo kwa mlango na zimekutangulia huko mbele pia. Popote pale utagonga utafunguliwa. Lakini nawe usisahau. Usisahau kabisa penye tumetoka. Na Neema nakuhakikishia atakuwa vizuri. Utakaa na yeye vizuri, hata akipata mahali ya kupigia simu utasikia akikwambia ako sawa.
Hakuna hata sema asante kwa.
Sawa, so tunamaliza video yetu. So madhe, uko na la kuambia Rosebell
Rosebell namshukuru,
mwenye amenunua hizo vitu?
namshukuru, namuombea neema ya Bwana imfuate na azidi Kusaidia wengine pia, si mi peke yangu, tuko wengi. Na asiwahi kosa. Baraka zangu zote zimuendee na Mungu atamjalia, hatamuacha na atabariki kazi ya mikono yake.
Okay. So guys, thank you. Kuna la kusema?
Sina kitu ya kusema sasa.
Kwa sawa? Okay, so I hope tuko sawa tukimaliza video. So guys, thank you so much for watching. Let's subscribe. Umesikia vile Madhe amesema, sasa tunaweza achana na Emma kwa Madhe so that Kevo aende atafute kazi. Very soon tutawapea feedback kama Kevo amepata kazi. Tunamwombea mazee pia sisi at least aende apate kazi, aache kutegemea sana Madhe.
Lakini
So in case mazee uko hapo umewatch video, umesha subscribe, thank you so much. Tuko road to 10,000 subscribers. Sawa.